Wako una nafasi kubwa sana ya kukusaidia kuishi wewe mpenzi mtazamaji sawa sawa na mapenzi yale Mungu ambaye ameweka ndani yako, au kwa lugha nyingine tunasema kusudi ambalo limekuleta wewe hapa duniani. Kwa mfano mzuri tukiangalia kwenye Mithali 23 mstari wa 7 unasema ujionavyo nafsini ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tunaamini hivyo ambavyo uko sasa hivi unavyoonekana, muonekano wako, mavazi na kila kitu ndo kinakutengeneza wewe, yaani ndo nafsi yako iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sana wa wewe kujifunza ili uweze kuonekana sawa sawa na mapenzi ya Mungu na sio sawa sawa na mazingira yanayokuzunguka. Na hii ndio Beyond the Look. Utakuwa nami mtangazaji wako Christina Clarence. Tunasema kwa nini tunasema muonekano ulionao wewe nje ndio kilichoko ndani yako, kwa sababu muonekano hauanziagi nje. Muonekano wa mtu yeyote unaanzia ndani, yaani kile kilichoko ndani yake tunakiona nje. Kwa hiyo muonekano hautokeagi nje, ila unatokeaga ndani kwenda nje. Mfano mzuri tukiangalia kwenye manyobuku yetu, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45 nakwambiaje? Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu tuachane naye, nataka tuishie hapa paka kwenye B, huku mbele tusiendelee. Kwa hiyo tunamaanisha kama wewe una muonekano mzuri, una matunda mazuri, sababu tukisema matunda inamaanisha muonekano, tabia na kila kitu, inamaanisha nafsi yako pia iko hivyo hivyo. Na vile vile hata kinyume na hicho, ukiona tabia, muonekano, kila kitu si sawa, ujue ni kimeanzia ndani yako. Kwa hiyo hata ukisema unataka kurekebisha, tunaanzaga kurekebisha ndani ili nje yanakuwa ni matokeo tu. Mpenzi mtazamaji, moja ya kitu ambacho napenda kwanza kukuambia, hujachelewa. Hii haimaanishi kwamba huwezi kubadilika tena au huwezi kuwa na muonekano mzuri au kuwa na matunda mazuri. La hasha. Bado muda upo, hatujachelewa. Yani hujachelewa. Hata sasa unaweza ukafanya hayo maamuzi ya kubadilika, na vile vile bado tukakuona muonekano wako ukabadilika, na bila kutumia nguvu nyingi, kwa sababu utakuwa umeanzia ndani, huku nje yanakuwa ni matokeo tu. Jinsi ambavyo ilivyo, Mungu anavyompa mtu nafasi, kuna vazi tayari linakuwa limetengenezwa kwa ajili ya huyo mtu, muonekano. Yani tofauti na zamani. Zamani ilikuwa inatengenezewa mazingira, alafu wewe ndio unakuja kupewa vazi. Sasa baada ya Adam na Eve kutoka pale, kutoka kwenye nafasi, tukaanza Mungu anakupa nafasi, anakupa vazi kwanza, ndio jukumu linakuja. Au unapewa vazi ambapo ndio kusudi linakuja. Kwa sasa unakuta wengi tunapingana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu kwa kutaka kuiga vya nje. Yani ni kama like unachukua vya nje alafu ndani unataka, yani unachukua vya nje unavileta ndani alafu unataka hicho cha ndani ndo kionekane. Kitu ambacho tunasahau kwamba ni mazingira yanaunga mkono au yameamriwa kwa kile ambacho Mungu anataka kiwe. Yani ni sawa na sasa hivi tunavyoenda kwenye, umeenda sehemu unafungua kitu kwa kutumia fingerprint. Unakuta labda umeshaweka fingerprint, ni fingerprint yako peke yako ndio utaweza kufungua, labda ni simu yako au ni mlango. Hicho ndicho hicho ambacho Mungu anafanya. Akishakupa muonekano, anakupa na nafasi. Kwa hiyo ile nafasi au yale mazingira yanakuunga mkono kama utakuja na muonekano ule ambao unasababisha mazingira kukubali kutawaliwa na wewe. Mpenzi mtazamaji, napenda kukuambia kwamba mazingira sasa hivi ukiangalia kwa maisha yetu ya sasa hivi, mazingira yametubadilisha sana mionekano yetu. Na natamani tuangalie mazingira akikubadilishia muonekano usiendane na cha Mungu. Inakuwaje ukitaka kutoa kile cha Mungu lakini kwa kuendana na mazingira ambayo sio Mungu aliyokupa? Kwa sababu Mungu akikupa, kwa mfano Mungu akikupa kazi, anakuwa amekuwekea na mazingira ya wewe kwenda kuifanyia hiyo kazi ili uweze kuleta matokeo. Yaani like kwa mfano ofisini wanatafuta HR, inamaanisha lile eneo mkienda hutaweza kwenda kuwa secretary, hutaweza kwenda kufanya kazi nyingine, utaenda kukaa kwenye ile nafasi ya HR kwa sababu pale kwenye ile nafasi ndo wanahitaji ile taaluma yako. Ni sawa sawa na Mungu. Mungu amekupa udaktari. Mazingira ambayo yatakupa mkono ni yale mazingira ya kidaktari, sio mazingira ya kiualimu, sio mazingira ya ushonaji, sio mazingira ya kufanya biashara. Hapana. Kwa hiyo wewe ukienda na muonekano wa mazingira ya kifanya biashara kwenye nafasi ya udaktari, moja kwa moja mazingira hayatakuunga mkono kwa sababu yanaona kwamba hii sio sisi ambayo tumeambiwa tuweze kuiunga mkono.
Tunaitakiwa kuunga mkono ni kitu cha namna hii. Sasa ukija na cha tofauti ni lazima utapata shida. Ni lazima kilugha ya kwetu nyingine tunasema uta struggle. Anapenda tuangalie, turudi tena kwenye ile manual book ambayo ni Biblia. Tuone madhara ya wewe kwamba Mungu ameweka kitu fulani, kutofuata muonekano wa ule Mungu ambaye amekusudia uwe nao ili kuweza kutawala yale mazingira. Nini kinachotokea? Basi tumwangalie Yohana. Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alivyoumbwa, Mungu baada ya kuzaliwa, Mungu alishamtengenezea mazingira kwamba na akaweka neema ya yeye kukaa na kuhubiri injili yake porini. Kwa hiyo tayari mazingira ya porini yalikuwa yameshaamrishwa kwamba Yohana akija mwenye muonekano huu mnatakiwa mumuunge mkono ili kile kilichoko ndani yake kiweze kufanya kazi na kiweze kuleta matokeo. Na ndio maana Yohana alivyokuja, alikuja na muonekano wa eneo ambalo anaenda kufanyia kazi. Yeye alikuwa anakula nzige, alikuwa anakula asali, alikuwa anavaa ngozi, yani alikuwa anavaa yale mazingira. Kwa na uzuri kwamba ukiendana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukafata kila kitu, Mungu anakilinda. Na hii mfano mzuri tunaona kwa Yesu. Yesu ndio alikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu sisi. Lakini kuna mara kadhaa tunaona ambako kwa mfano kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 30, walitaka kumuua lakini ilikuwa si wakati wake. Alipita katikati yao au walishinda, yani haikuwezekana wao kumuua kwa sababu muda ulikuwa haujafika. Na hata muda ulipofika ni kwamba alipitia kufa msalabani ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na tayari neema ilikuwepo kwa ajili ya yeye kuweza kufanikisha, kwa sababu lile lilikuwa ni kusudi. Kwa sasa wewe inakuwaje? Wewe hapo umeumbwa uje porini. Sasa nikisema porini, Yohana yeye alikuwa porini. Kilimtokea nini? Yohana alivyotoka porini akaenda kuhubiri mjini, kilichofuatia ni nini? Alikatwa kichwa. Akasahau kwamba mazingira yaliyokuwa yameamrishwa kuweza kulinda na kukitunza kilichoko ndani yake ni porini. Akaleta ile injili ya porini, akaileta mjini. Alivyokuleta mjini, akasahau mjini huku tayari kuna watu ambao tayari mazingira yanawatambua na ambao mazingira yanatawaliwa na hao watu. Tunaangalia alivyokuja mjini, alikuja mjini ilikuwa ni mazingira ya Herode. Kwa hiyo ilikuwa Herode ndo alikuwa anatawala yale mazingira na alikuwa yameamrishwa kwa chini ya Herode. Kwa hiyo ilikuwa rahisi Herode kumkata kichwa Yohana kwa sababu Yohana hakuwa na ulinzi, kwa sababu lile halikuwa eneo lako. Ndio hicho ambacho tunakiona kwenye maisha yetu ya kila siku, kwamba wewe Mungu amekupa hichi, unakutana na kitu unaiga, alafu bado unataka kwamba kile kilichoko cha Mungu ndani yako kiweze kuonekana au kiweze kuleta matokeo. Hapana. Mungu akikupa kitu, ukitaka ukifuate, lazima ufuate sheria na kanuni alizoziweka ili uweze kuona matokeo. Mpenzi mtazamaji, ninaamini mpaka hapo umeweza kujiangalia. Je, mimi nimeutiwa kitu fulani? Haya mazingira ninayofanya, au hichi huu muonekano nilionao, hichi ninachokiiga kinaunga mkono kile ambacho Mungu amekiweka? Na kama hakiungi mkono, inamaanisha umekatwa kichwa. Yaani sio kama hujakatwa basi utakatwa kichwa. Inamaanisha umeingia kwenye mazingira ambayo hayakuhusu, hayana amri ya wewe kuyatawala na wewe kutoa matokeo mazuri ambayo yatamfurahisha Mungu. Basi mpenzi mtazamaji, ninaamini mpaka hapo kuna kitu tumejifunza na kuna namna tutakuwa tumeangalia maisha yetu tunayoishi na nini tunachokifanya ili kuweza kujua kwa nini hakileti matokeo au kwa nini kinafanyika hakiendani sawa sawa na kile ambacho Mungu anategemea. Basi twende kwa mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena. Mpenzi mtazamaji, kama ndio unajiunga sasa, kipindi hewani ni Beyond the Look. Na kabla tujaenda mapumziko mafupi, tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kuwa na muonekano, kwa nini uendane na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake na kufuata zile kanuni ili usije ukakata kichwa. Kama mfano mzuri tumeangalia kwa Yohana. Yohana alitumwa porini, akawa amelindwa na akafanya kila kitu na matokeo yakaonekana. Ila alivyoenda mjini, sehemu ambayo hakuitwa, akakatwa kichwa.
Basi mpenzi mtazamaji, ninaamini utakuwa umeangalia. Je, wewe umeingia kwenye mazingira ya Potifa au bado uko kwenye mazingira yako? Na kama ambavyo nilikuwa nikisema mazingira usiweke porini, ila wewe angalia kwenye udaktari, ofisini, yani weka mazingira ambayo unayafanyia kazi na unaishi kila siku. Mpenzi mtazamaji, na leo tutakuwa tunaendelea kujifunza moja ya maumbo kati ya yale maumbo matano makuu. Najua inawezekana yako mengi na ukawa unayajua zaidi ya mimi ambavyo nimekuwa nimeyataja hapa, lakini sisi tunaangalia ile standard, yale ambayo yanatumika kwenye viwanda vyote hapa duniani na ambavyo yamejulikana, yani yamekuwa kama yamerasmishwa. Na napenda kurudia tena, hichi tunachokuwa tunakiongelea ni mwongozo tu, haimaanishi lazima iwe hivi hivi. Wewe unaweza ukacheza navyo jinsi ambavyo uelewa wako na jinsi ambavyo utaona mwili wako unakaa vizuri. Kwa hiyo usijifunge na hicho ambacho ninakisema. Hii ni kama mwongozo tu. Wewe pia unaruhusiwa kuangalia zaidi au kufanya zaidi ya hichi ambacho ninakiongelea hapa. Basi na leo tutakuwa tunaangalia moja ya umbo kati ya yale maumbo makuu matano ambayo yamerasimishwa. Tujikumbushe basi. Kuna umbo la saa ya mchanga, kuna umbo la pea, kuna umbo la pembe tatu, kuna umbo la mstatili, kuna umbo la tufa. Hayo matano basi. Leo katika hayo matano tutakuwa tunaangalia umbo la pea. Tujikumbushe basi. Umbo la pea lipoje lipoje? Umbo la pea unakuwa umbo lako juu ni mdogo kuliko chini. Na mtu anaweza akauliza, kwani kwa nini lazima nijue haya maumbo? Kwa nini nijifunze? Okay, tunasema hivi kwa sababu tunajifunza ili tuwe na muonekano maridadi na nadhifu ambao utakuwa unatutambulisha sawa sawa na kile kilichokuwa ndani yetu, na ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo kwa wewe mtu mwenye umbo la pea ambao ukiangalia kama ambavyo tulishajifunza jinsi ya kujipima kujua wewe ni umbo lako likoje, huku juu unakuwa mdogo, huko chini uko mkubwa. Sasa anza kuangalia hizi tips ambazo nakuwa na share, alafu anze kujiweka na wewe, alafu angalie ni nini utajazia ili kuweza kuwa na ile muonekano wako wa tofauti na wengine. Basi wewe mwenye umbo la pea, unapenda labda ni mtu ambaye unapenda sana kuvaa blausi na suruali, blausi na sketi, basi una uvaaje labda, au blausi ambazo unataka kuzivaa wewe ziwe za namna gani ambazo zitakuletea uwiano mzuri wa juu na chini, ili usiweze kuonekana juu mdogo sana chini mkubwa kuliko, ili uweze kuwa na ule tunasema uwiano mzuri ambao utaleta umaridadi na unadhifu. Basi blausi zako zikoje? Wewe bwana, penda kuchagua blausi ambazo zina urembo urembo kama hii ya kwangu. Kwa mfano mimi hii ingekuwa blouse tayari ina mikono yake haijakaa, haijapoa, yani haijapoa, ina manjonjo njonjo kidogo. Hii ni kunipa uwiano wa nisionekane juu nime mdogo sana na chini pia, hata kwenye muonekano unajua kuwa juu mdogo chini, juu mdogo afu chini mkubwa sio kitu kibaya, ila sasa kwenye muonekano kuleta kauwiano. Kwa hiyo nikifanya hivi, nikivaa blouse ambazo juu kidogo zimejazia jazia zina vinjonjonjonjo manjonjonjonjo huku juu, kuna namna itanifanya nionekane, mwili wangu uonekane uko umekuwa kwenye uwiano mzuri. Kitu kingine pia, wewe hapo pia ili kuweza kuleta uwiano, huwa unapenda kuvaa rangi angavu huku juu, halafu chini ikiwa rangi ni iliyokolea. Pia kuna namna inaleta uwiano mzuri sana kwako. Yaani utaone mvuto wako yani unakuwa unavutia sana. Alafu pia na pia hii inakusababisha kwamba kutaka kumfanya mtu macho yake ya focus kwenye nini. Haya, kingine bwana, vitu ambavyo pia blouse tunasemaga za off shoulder, ambazo blouse ziko zenye shingo pana au boat neck. Ukiangalia kuna blouse fulani hivi zinakuwa zina kama boat neck, inakuwa ukikiangalia hivi kimekaa kama kibot. Zile pia kwako ni nzuri kwa sababu pia zitakufanya mabega yako yaonekane yametanuka. Na mabega yakitanuka, hiyo pia ni ishara ya kuonyesha confidence, ya kuonyesha ujasiri na yani kama tunasemaga kuamuru mamlaka, kucommand respect. Wewe unatakiwa, kwa wewe sasa ukishakuwa na umbo hili, vitu gani vya kuepuka? Bwana, zile blouse ambazo hazina muundo wowote, yani zipo zenyewe tu, yani ziko plain, zile inabidi uziepuke sana, kwa sababu zile zitakuonyesha, zitakuwa zinakuchora, yani kuonyesha kabisa, yani zitaonyesha ule ukubwa wa utofauti ulionao chini na juu. Kwa zile ziepuke, yani ziepuke. Alafu na blouse ambazo zina malighafi ambazo ni nyepesi nyepesi, zile bana, zile ziepuke. Lengo sio tu kuvaa, Ila lengo ni kuvaa na kuwa nadhifu na maridadi na kuongeza thamani ya mwili wako. Na ndio maana tunasema na malighafi zipi uziepuke na malighafi zipi ambazo zinakaa vizuri kwako. Kwa hiyo ukisema sio kwamba utakiwi usivae nyepesi, hapana. Ila sasa tukija kwenye thamani, malighafi ambazo ni nyepesi inabidi uzikimbie ili kuongeza thamani ya umbo lako. Okay, mimi basi unaweza ukajiuliza, mimi napenda magauni na mwili wangu ni wa pea. Hamna, yani usijali, bado hujaachwa. Kuna magauni ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kusupport huo mwili uliokuwa nao na kukupa thamani zaidi. Magauni ambayo tunaitaga A-line dresses, yani yanakuwa yamekaa kama A, juu ni madogo afu chini yamechanua. Hayo ni mazuri sana, yani ni rafiki, awe rafiki yako mkubwa sana, kwa sababu hayo yatazidi kukuongezea thamani na kukupa umaridadi zaidi, kwa sababu juu zinakaa vizuri afu chini inakuwa imefunguka. Haya, tunaita kuna yale magauni ambayo tunaita fit and flare. Yani inakuwa kunajua A dress inakuwa imechanua sana. Fit and flare inakuwa yani imechanua lakini sio ile sana. Kwa lugha nyingine tunasemaga ni kama kanguva fulani. Ehe, sasa yale pia na ya kwako yanakuwa ni mazuri sana kwa sababu yatakuwa yanabalansisha kwenye maeneo ya kiuno mpaka kwenye mahips huko. Kuna namna pia yatakupa umaridadi mzuri, lakini tena narudia tena, kuangalia malighafi zinazotumika kutengeneza hayo magauni inasaidia sana kuongeza thamani, kwa sababu ukiangalia wengi wetu sana ambao tayari tuna hii miili, hasa hasa kwa hii nchi yetu au hasa hasa kwa huku Afrika, kuna namna Mungu anakuwa ametubariki sana yani. Yani amekuwa ametubariki. Kwa kama tumebarikiwa, ili tusiweze kuvaa zile x-ray, yani mtu aweze kujua kile kilichoko ndani kwa kuangalia tu nje, ni vizuri sana kuangalia malighafi, na kwa kuficha hicho ndio tusababisha thamani yako kuongezeka. Sasa unasema okay, mimi sipendi kuvaa na umbo la pea, lakini sipendi kuvaa magauni, napenda kuvaa suruali na blouse, napenda kuvaa sketi. Bado tayari kuna magauni, kuna sketi, kuna suruali ambazo zipo kwa ajili ya kusupport huo mwili wako na zikazidi kukuongezea uzuri, mvutio unaoleta maadili mazuri na ujumbe mzuri kwenye jamii. Wewe sasa basi ni suruali gani au ni vitu gani, tips gani za kufanya wewe kuweza kuchagua vile ambavyo vitaendana na mwili wako? Sasa wewe hapo, ukiwa unachagua vitu vya chini, kwanza anza kuangalia rangi ambazo zimekolea. Yaani ambazo zimekolea zinakufaa vizuri sana kwa sababu zitaonyesha, yani zitatupa kama ile nini tunasema skeleton, mwongozo wa mwili wako bila kuonyesha kilichoko ndani. Kwa hiyo zile ambazo ziko rangi zake zimekolea au kwa lugha nyingine tunasema dark colors, zitakusababisha wewe uweze kutupa mwongozo mwili wako ulipo, lakini tusione ndani kukoje. Ita avoid ile x-ray, hatuwezi kukupiga x-ray. Haya, kwa hiyo wewe ukiwa unachagua hizo rangi zinakuwa zina, yani mpaka hapo zitakuwa zinakubeba. Haya, kingine pia kwenye sketi ambazo ni za A shape na zenyewe, kama ambavyo kuna magauni ya A shape, pia kuna sketi za A shape pia nazo ni nzuri kwako. Ukija pia kuangalia kuna zile mid dress. Sasa hizi mid dress sipendi kuambia watu sana, yani na hii inabidi uangalie miguu yako ikoje. Kama na wewe umebarikiwa miguu ya Kichaga kama ya kwangu, mid dress yake ni tofauti na yule ambaye amebarikiwa miguu kama ya kabila zingine. Urefu unatofautiana. Kwa hiyo sasa hapa utakuwa unaangalia pale unapoenda kuja, wewe uvae mid dress, mid dress iwe chini tu ya magoti kidogo, au iende hadi katikati kabisa ya yani hadi katikati kabisa ya mguu, au iishie wapi, kutokana na asili ya miili ya kwenu mlikotoka. Kwa hiyo pia, lakini ukipata sketi za aina hiyo pia zinakubeba sana na kufanya uwe na muonekano mzuri na maridadi. Nyingine pia, ukiwa unachukua suruali, wewe mimi naendaga napenda kusema wewe suruali zile straight ambazo ni wide leg, yani zile suruali ambazo ni yani ule upana ambako upo, utakuwa unaficha vilivyoko ndani, lakini unatupa mwongozo kwamba jamani, Mungu ka create, Mungu ameumba hivi, lakini ndani hatuoni, ila inaleta umaridadi na unadhifu. Haya, kingine sasa basi, wewe wa mwili huu, nini vya kuepuka kwenye vitu vya chini? Labda skinny jeans nyepesi sana, wewe achana nazo.
Yani hizo ziache, kwa sababu zile pia, kwa sababu kutokana na asili ya wengi ambao tuna haya maumbo tayari tumebarikiwa kwa kuongezewa nyama zaidi na tumebarikiwa na mafuta zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja hizi nyepesi zitakuwa bado zinatupiga x-ray, kwa hiyo tunaachana nazo. Skin jeans ukitaka, kuna zile nzito ambazo ukiangalia kama hapo nyuma kuna somo kuna siku tuliongea kwa material gani ya kuyafaa na au kwa mtu wa aina gani hawezi kuvaa suruali za aina gani, skin jeans zenye material aina gani. Utafika utaangalia pia. Lakini nyepesi zile sana achana nazo. Nyembamba sana kama wewe miguu yako inatoka kama kwetu sisi huku Wachaga, tunaachana nazo, tunaenda kwenye zile pana pana kidogo. Alafu pia kuna zile prints kubwa kubwa au zenye mamifuko, yale manguo yenye mamifuko makubwa makubwa kwa masuruali. Yale achana nayo kwa sababu yale yatakuonyesha unaonekana mpana zaidi. Yani yale yataongeza upana wako pasipokuwa na mvuto. Kwa sababu yale tayari yamekuwa yametengenezwa kwa ajili ya kuongeza ujazo. Kwa sababu kwa wewe jinsi mwili wako ulivyo, ujazo wake unatosha sana, hauhitaji kuongeza ujazo mwingine. Kwa hivyo achana navyo ili sababu vile vinakuongezea ujazo. Haya. Na vitu vingine, kwa mfano unapenda kuvaa, bali mimi ni mtu wa ofisini, napenda kuvaa majaketi au nini. Ni majaketi gani basi? Wewe mtu wa hivi majaketi au majaketi ambayo yasiwe marefu sana, ambako unajua kuna yale tunasemaga long jackets. Yaani kuna majaketi ambayo yanaishia kama katikati ya mapaja, yale yanakupendeza sana, au majaketi ambayo yanaishia maeneo yani ya kiuno. Yaani kwamba inaishia ambako suruali inatakiwa kuanzia. Ila sasa narudi hapa. Hapa inatakiwa uangalie sana na ukubwa wa mwili wako na malighafi unazoenda kuzitumia za hizo nguo, ili zisije zikakupiga x-ray badala ya kukuongezea thamani, badala ya kuficha kilichoko ndani yako. Yani kukuficha, kukusitiri. Kwa hiyo kwa wewe hapo tumeshajua wewe rangi za kucheza nao, dark colors zinaficha mengi, bright colors au rangi angavu kwa huku juu ni nzuri sana kwako. Pia hizi zitasababisha sisi utupe kwamba tuweze kufocus na nini. Yaani inatuonyesha kwamba nataka mimi hapa focus yenu muilete huku. Kwa hiyo sasa hii itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo wewe utaangalia rangi, unaangalia malighafi, tofauti na maumbo mengine. Yaani kuangalia malighafi ni muhimu sana na kuangalia colors ni muhimu sana. Na huku juu kuangalia blouses zinakuwa za aina gani ili kuweza kuleta uwiano mzuri. Mpenzi mtazamaji, kwa nini basi mtu anaweza akasema, kwa okay sawa umesema nivae. Kwa kuvaa, kwa nini nivae vizuri? Au labda okay nikishavaa hivi vizuri ni nini mafanikio yako wapi? Au nafanikiwa kwenye nini? Basi tuanze kuangalia sifa za wewe mwenye umbo hilo. Ukivaa vizuri mafanikio yako yanakuwaje? Kwanza kabisa unakuwa na muonekano maridadi. Ndio maana nimesema sio tu kuvaa. Tunavaa kuongeza thamani, kuwa maridadi na kuwa nadhifu. Pili, utakuwa unanunua vitu, ukishajua mwili wako, utakuwa unanunua vitu ambavyo vitakaa vitadumu. Sio kwamba utakuwa unanunua kitu baada ya siku mbili ukikutana labda umekutana na mazingira fulani unaona hichi tena siwezi kukivaa. Lakini ukishanunua kutokana na mwili wako, hicho kitu utakivaa tena na tena na tena, yani kitakuwa hakichuji kwa sababu kinakuwa ni wewe. Yani unakuwa umeweka utambulisho wako wewe, kimeendana na mwili wako na chenye kitakuwa kinafurahia kuvaliwa na wewe. Kingine basi utakuwa kabati lako halitachuja. Yaani halitachuja kwa sababu kila siku utakuwa unapenda, kwa sababu ukishanunua kitu ambacho kinakuendana na wewe na umekipenda kinakufaa, utakuwa ukiachi. Lazima utakuwa unakipenda na kipenda. Kwa hiyo inamaanisha kabati lako halitachuja. Itakuwa sio kila baada ya siku mbili, jamani sina nguo, jamani sina, hizo utazipunguza, kwa sababu utakuwa ukiangalia kabati lako lina vyote ambavyo unaweza ukavivaa, ni jinsi tu ya wewe kucheza navyo kuweza kubadilisha aina tofauti tofauti za design. Kingine bwana, utajipenda zaidi. Yaani nakwambia, I'm telling you, kuna namna ukishakuwa umevaa vizuri, ukishakuwa umejijulia, kujipenda kwako na kujithamini wewe kama wewe kunaongezeka. Achana na nje, wewe kama wewe. Na kama ambavyo tunajua kujipenda kunaanzia ndani, utaongezeka zaidi na zaidi. Na jinsi ambavyo unaongezeka kujipenda, na hata wa nje pia wataendelea kujipenda na heshima pia itaongezeka. Pia na kingine, mazingira yatakutambua, kwa sababu ninaamini Roho wa Bwana ndo atakuwa anakuongoza ili uweze kuchagua vile ambavyo vinaendana na wewe na ambavyo vinamrudishia yeye utukufu na si vinginevyo. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umeshatupa utambulisho wako, utaweza kutawala mazingira. Utakuwa kama Yohana wakati yuko porini, sio wakati ameenda mjini akakata kichwa, hapana.
Utakuwa unaweza kutawala mazingira na kuyapa amri iendane na wewe kilichoko ndani yako, na yatakusaidia kwenye kuhakikisha kusudi lako linatimia. Nafasi itakuwa imekutambua, eh? Yani itakuwa ni kama vile umeenda kwenye wanaita zile milango ya sensa, yani umepita lazima utafunguka, yani kwa sababu nafasi itasema aha, sisi tumeamriwa kwa mtu mwenye muonekano huu tuweze kumuunga mkono. Kwa hiyo moja kwa moja mazingira yatabeba kile kilichoko ndani yako. Na naamini mpaka hapa utakuwa mpenzi mtazamaji, kwa sifa hizi pia utakuwa umeangalia hizi sifa. Kama hazipo inamaanisha ndugu yangu umekatwa kichwa, eh? Na kama umekata kichwa inamaanisha umeenda kwenye mazingira ya Potifa. Sasa basi haujachelewa, unaruhusiwa na unaweza sana kurudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Unaweza kurudi huku porini kwako ambako umeumbiwa wewe. Basi mpenzi mtazamaji, ninatamani kusikia na kujua kama kuna chochote cha kuweza kuongezea hapa katika hivi ambavyo nimevisema, ili kuweza kumwelezea na mtazamaji mwingine ili aweze kujua, aweze kurahisisha maisha yake zaidi kwenye kuchagua nguo au kwenye sifa au kwenye chochote kile ambacho unahisi tukikisikia na sisi kitatuvusha kwa namna moja au nyingine. Ninaamini mpaka hapo tumejifunza. Tafadhali usiache kuwasiliana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maoni, na kama kuna maswali au kuna kitu ambacho unatamani tukielezee ambacho kinakusumbua unahisi tukikielezea utapata mwanga zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Christina Clarence. Till next time, bye.